Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place.
Yeah, so guys, karibuni tena. Hapa ni kwa Senior Dave TV. I'm so happy guys because of you. Nashukuru sana kwa sababu ya wewe kugojea hii video na ndio uweze kulike na ndio uweze kucomment na ndio pia uweze kutoa maoni. So my fans, kama vile tuliachana pale video ikienda kuisha, nakumbuka tuliagree na tukasema direct utanipaguzia lens wewe na wewe, but ni sawa, I think utaangalia hiyo. So tumepeleka Elvis hospitali na akaangaliwa, although pia tumeambiwa ya kwamba ndio aweze kusaidia upande wa meno lazima aende Monday ndio aweze kuchukua P3. Since leo imekuwa ni Sunday, si ndio? So ni kumaanisha hawezi weza kutibiwa kwa sababu ya hiyo kitu, lakini amepewa madawa ya maumivu na nini, kaambiwa Monday aende hospitali ya serikali na ndio in case mambo ikuwe sawa, si ndio? So guys, nikiangalia my team wamesema lazima wanipeleke pale home ndio at least tuone kama tutapata huyo mwenye shamba na ndio babangu aache kulala kwa veranda na huku kwa vibada, na najua guys mtaweza kukua pamoja na sisi na ndio at least muweze kutusupport kwa ajili ya kucomment, kulike na kushare. Nikiangalia niko na Dci Tom hapa, pia niko na Mr. Charles na pia niko na Mr. Buba ambaye ni Dorman. Unajua nakuwa na majina mingi kama nini, sielewangi ati anasemaga sijui nini. Anyway, karibuni sana.
Asante.
Asante. Hapa ni home, feel at home. Hata kama ile makesi yenye ilikuwa inaendelea wakati babangu alikuwa kidnapped, waliweza kukodesha shamba yetu. So yule mzae akafanya project pale kidogo kidogo, na nataka tu tuende pale tuone kama atatusikiza.
Okay.
Ndio maana nimesema nikuje na serikali, na in case hata unaweza hitaji serikali ya huku, namba ya chief nimekupea.
Okay.
Najua mumeongea na kuna vile maybe utatuambia kulingana na venye amekuambia, si ndio?
Tumeongea. Okay, sawa.
Sawa, karibuni. Mko na mambo ya kunena ama tuende tu tukiongea?
Okay, we can just go kwa sababu ya wakati.
Tuende tukiongea, si ndio?
I think tunaweza enda tu.
Okay. Thank you. Okay. Mr. Chief anasemaje?
Bwana Chief nimempigia hiyo dakika, nimekuwa nikiongea na simu pale, nikaongea naye na akaniambia nikamwambia kuna operation nataka kufanya hapa kwa dakika kidogo, so nataka attention yake so that niweze ku conduct that operation as fast as possible, na akasema ni sawa, I can continue so long as I ashajua ni I'm within the area, so everything is covered na mambo yote iko sawa.
Okay. Okay. Amesema atakuja. Okay. That's good.
So ndio maana nimesema sasa kama ashakubali, hakuna njia ingine yenye tunaweza kataa kulingana na ruhusa yake.
Yes.
Tunaweza fuata hizo channels zenye hizo instructions zenye amenipatia, because these are the government instructions that we cannot give them out in public.
Okay. Yes. Okay.
So we just only want to follow the channels as we continue conducting this operation here.
Yes.
So lazima tukue tu, we are very keen on it, na tukue tunaangalia mambo mawili matatu zenye ameniambia, kwa sababu hii kesi I think hata wewe umeasilisha kwake na ako na copy on this case, kwa sababu nimemuuliza akaniambia oh, naikumbuka.
Yeah. Yes. Ni ukweli. Yeah. By the way, nimejaribu.
So wakati ameniambia hivyo nikasema okay, nao itabidi basi tuendelee
Yes.
na hiyo operation, hata kama vile hata nini vile ashakubali hatuwezi kataa.
Ni ukweli. Na mimi nashukuru Mr.
So ndio maana nimesema tu ni sawa.
Tom kwa sababu ya heshima.
Yes.
Najua hata ni kitu ambao haukuwa umepanga maybe shughuli hizi na hizi na hizi, but ukapata nafasi ndio uweze kusaidia senior. Yeah, so I think kulingana na hii story mtu anaifahamu vizuri sana I think ni Officer Charles anaifahamu kidogo kidogo, but mtu anaifahamu vizuri ni Dci Frederick, eh? But ile situation DCI yako najua unaifahamu na tutashughulikia hiyo pia.
Najua. Hiyo nitashughulikia. So far saa hii kuna some two or three process zenye zinaendelea, of which very soon, God willing, najua mambo yote tunamwamini Mungu, because hata mimi I was out but now I'm in.
Okay. Yes. Yeah, true. Yeah. Yeah, tushai kuja na wao.
Na nilikuwa nje Na kupitia Mungu.
Yes.
Unajua mambo yote unamkabidhi Mwenyezi Mungu and it's possible before our Most High.
Yeah, true.
So tukimpatia kila kitu, I hope that God willing, Fred very soon atarudi kazi.
Yes. Yes. Sasa mimi nami nikiongea kidogo nitasema ya kwamba tumekuja hapa si mara moja ama mbili. Lakini kuna siku nilikuja hapa nikapata bibi ya huyo mtu mwenye alikomboa hiyo shamba na akasema agreement ilikuwa for 5 years. Na akasema anaweza akaongea na bwanake kama nitarudisha ile pesa wao wataondokea na wakinihesabia cost ya vitu zenye wameweka pale kama nitaweza. So mimi nikasema ni poa nikuje nijaribu because I don't know kama maybe nitaweza kulingana na kitu watataja, lakini nikiona naweza maybe jicommit na ndio tuone venye mambo itakuwa, ama ni aje?
Ni sawa, lakini if you are willing, kwa sababu unajua kisheria kuna kila kitu iko na sheria.
Yes. Na by the way, najua wewe ni fan wangu. Kuna huyu kijana tulipumzisha hapa. Yule kijana anaitwa John.
Okay. Okay.
Si unamjua? Uliona huyo kijana mwenye alikuwa na shida ya miguu?
Namkumbuka.
Kwao ni hapa na tulimpumzisha pale, anaendelea kupumzika vizuri.
Okay.
Oh, pale chini.
Yeah.
Okay.
Okay.
So may he continue resting in peace.
In peace.
Yeah, so hii ndio nyumbani na huku ndio home.
Okay.
Nikiwa hapa nasikia niko nyumbani.
You are home, eh?
Yeah, so
That's good.
I think kulingana na vile mambo iko kwa vile nilikuwa nakwambia mimi hapa naogopanga sana kwa sababu juzi karibu hata nikatakatwe hapa na kukatakatwa nilileta fujo sana, lakini najua tukiwa na nyinyi mtanisaidia kusikuwe na furugu na ndio tuweze kutimiza ahadi yetu yenye imefanya tufike hapa.
Hakuna shida. Hakuna shida because tukiwa na wewe I think watajua kusalimu amri, ama wakileta fujo sana we are ready to fight.
Yes. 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 Yes.
Sisi hatukujangi kwa, tunakujanga kwa uzuri na kwa ubaya.
Na kwa ubaya.
So if you, kama utajitokeza ukuwe wewe pia umejitokeza kama mbaya, tutaenda na wewe.
Yes. Ni ukweli.
Kama utakuja kama mzuri, we are good.
Yes.
So hatukujangi juu ya mambo kila kitu ati tunakaa pazuri, because that is our nature.
Tanaona na sasa niulize mkubwa, hata kama ako willing kunipatia, mbona amefence hii shamba?
Haina shida.
Mbona imefensiwa?
Unajua mimi kulingana na vile najua kuna ile strategy kulingana na venye kama yeye alikuwa anachukua shamba, alijuaje shamba yenye anapewa ni ya nani?
Unajua kitu walifanya, walikidnap dad.
Yes.
Vile walimkidnap wakamkoroga akili, so wakamletea document za kusaini. Unaona? So mzee ikakuwa amesaini shamba ya kwamba amekodesha for 10 years. Umeniona? Na kulingana na hiyo agreement, kwa sababu nilionyeshwa hapa juzi, wanasema my dad alipewa 500K for 10 years.
Hiyo ni forged document.
Okay, sikuweza kuelewa kwa sababu hata chifu alikuwa hapa. Kulikuwa kubaya by the way, karibu hata tuuane.
Amenielezea kila kitu.
Na kulikuwa kubaya kwa sababu chief yenye alikuja hapa akaona my dad amesign. So akasema, wewe Muigai, fanya venye unaambi, mimi ningefanya nini ndugu yangu?
Unaambiwa.
Kwa sababu mwenyewe akisema, and I think ndio maana anaendelea kuongeza hizi vitu, ndio hii kitu ikuwe ngumu.
So kwa hivyo
Ndio maana maybe ameamua kufence, ndio nishindwe nini. So alisema yeye ataondoka, lakini kwa amri lazima nimrudishie pesa yake, kwa sababu anasema amekaa mwaka moja na alikuwa anasema for 10 years walikuwa wamelipishana sijui pesa ngapi. Akasema nikimrudishia pesa zake 500K, then tuende moja kwa moja kwa ile kitu iko hapa Kenya amejenga, nimrudishie yeye, ataondoka roho safi. So mimi nikasema nikam munilete ndio in case of anything tufanye nini, tujaribu kutafuta solution.
So according to you, Suluhisho. True.
Najua hata kama ni loan naweza chukua ama ni aje.
Okay.
So ndio maana nikasema, kwa sababu alikuwa amesema tupatane leo huo mwenyewe, na ndio maana nikasema lazima nitafika, ndio in case of anything, in case of anything hakutakuwa na nini, kutakuwa na shida, kutakuwa na shida yoyote.
Kutakuwa na shida.
Yes.
Okay.
Yeah.
Hakuna shida kwa sababu tushafika, and now kulingana na vile naona we are ready for everything, na kama kutatokea any jambo tuko Tayari kukabiliana nayo vilivyo.
Yes. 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 Sawa, tunaweza fanya hivyo, tunaweza.
But swali tu ningependa kukuuliza before we start this, nataka tu nijue kama are you ready to give back?
Yes. Aha. Kuja hapa usirekodi watu wakipita. Rekodi hapa. Naachia watu nafasi.
Are you ready to give that back, to give back that cost?
Sio kuja hapa. Okay, nataka kwanza tuende tukae na huyo chini because mwenye alikuwa amesema hivyo ni bibi yake. Na akasema bwanake anatoka upande wa Tanzania, upande wa Tanzania na mambo itakuwa yeah.
Sawa. So tukifuata kidogo ule akisema, tuseme kama amesema umrudishie ile pesa yake, uko willing?
Okay, nitasikiza.
Is okay, the only one thing I want to hear from you, uko willing or uko willing kurudisha pesa or uko willing ku file case?
Naweza nikasema niko willing ile kurudisha pesa kama ni pesa ambayo nitaweza kukupata. Nikisikia ni kitu ambayo itakuwa ngumu kwangu, itabidi tu basi I try legal way. Although najua ya legal way si nitaka. Naweza pata hata imechukua hata 3 years ama 4 years. Because hata kitu inaniuma, hata Officer Charles alikuwa ananikeleleza juzi, ananiuliza why haukuji kazi kwa ofisi. Lakini si kupenda ndugu yangu. Unapata my dad nasikia na shida nikipigiwa simu analala kwa vibanda huku. Nimejaribu kumkombolea nyumba pale. Unapata like yeye anasema anataka shamba yake.
Ni stress.
Na shida tu nikipigiwa simu, your dad analala hapa. Hata huwezi focus.
Yes, unajua.
Sometimes unajaribu kufocus pahali penye unaweza ukafanya nini?
Unaweza saidika.
Hata tukienda pale ndio tuache kuzuia watu. Tusimame tu hapa. Unajua kuna watu wanaweza kuwa nataka kupita, alafu maybe tunawazuia barabara. Si mnaelewa? So that is it. So hiyo ndio kitu ambayo mimi inanisumbua. Yeah, so mambo iko namna hiyo.
Na huyu baba yako wakati wenye walikuwa wamefanya hii kitu ni akina nani? Wanaweza julikana? Anaweza wajua?
Okay, mimi nilikuwa naona tungefanya vizuri, tungeenda huku. Tuingie huku ndani. Tupate mfanyikazi kama ni yako. Tuone kama anaweza tusikia na atuitie mwenyewe.
Nauliza swali, hawa watu wenye walikuja wakafanyia baba yako hii, kwa sababu hiyo ni kufrak mtu na si mzuri kulingana na kisheria.
Hello.
Kulingana na kisheria haufai kufrak kwa sababu unajaribu kuforce mtu kufanya kenye hafai kuwa anafanya, kwa sababu sahii naweza kuja nikupatie dawa ili uweze kunifanyia kenye haukuwa unafaa kufanya. So kwa hawa watu, kulingana na vile wewe pia umewahi sikia maneno mawili matatu, kuna jambo lolote lenye umesikia kupitia hiyo maneno?
Tusonge hapo.
Kuna kitu moja ama mbili yenye umesikia ya kuwa ni huyu ama fununu ni nani ama wenye walikuwa wamemzingira, kwa sababu lazima kulikuwa na one or two people from the family, from the closed family wenye walileta hii maneno.
Hiyo mtu alinieleza vizuri ni Bravo. Naye Bravo saa hii ni mgonjwa. Juu hata nilikuwa nikuje na yeye, lakini hasikii vizuri. So nikasikia ni simu nilipata tu kutoka kwa my grandfather, akaniambia your dad na shida tu amelala huku, kuja umshughulikie, ana shida akilia kila siku. Sasa unajua ukisikia hiyo maneno lazima ujaribu kufika hapo on time. Ama ni aje? Yeah, so mambo kwa hiyo.
Okay, sawa. So na I think ni sawa, tunaweza enda, tunaweza fika huko ili tuende tukaangalia hiyo maneno.
Yes. So naona kujeni tuone, maybe tutabahatika. Si ndio?
Tuende tu.
We, si tupate mfanyikazi. Naona kuna ule mfanyikazi. Hata huyo kijana mwenye alikuwa ni wa huyu. Kozi mwenye aliandikwa huku ni brother ya dad.
Oh.
Mzee. Namna gani?
Eh?
Kamũthee akomete haha kana
Aya, si huyu ni my dad.
Ni nini shida?
Habari zenu?
Eh, my dad.
Nĩkĩ wakoma mahuti-inĩ?
Kwani umepigwa?
Kwani
Ũrakĩmaka?
Ni vile
dad?
Amuka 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 pole pole. Amba mũgeithie
Kwani umefanyiwa nini kwa mdomo?
Sana.
Ndakwamba kũmũhoya ũhoro mũingĩ. Mũgeithie, mũgeithie,
Yes.
Yes, ukoaje?
mũgeithie wega.
Niko sawa lakini sio sana.
Eh, kwa gafio.
Juu
Umeumia? Kwani mpaka umeumia huko?
Nimeambia kidogo, nilipigwa hapa na watu hapa kwa. Nilikuwa nakuja tu kwangu hapa hivi, nikafukuzwa kama hata sijui ni nini. Alafu akanifungulia umbwa, ikanifukuza. Sasa nikashindwa sasa. Nilikuwa nakuja kwangu yani. Sasa vile nilikuja kwangu, nikapata Nimepigwa na rungu ingine hapo.
Mpaka hapo umeumia.
Plus tena akanifungulia umbwa. Hata imeniuma hapa. Unaona hapa hivi? Imeniuma hapa. Hiyo umbwa.
DCI, umeona venye house
Imeniuma hiyo umbwa.
Hebu.
Yes, nimeumwa hapa. Unaona hapa hivi hii kidonda hii. Hii kidonda imeumwa hapa, hapa hivi, hapa. Kwa hii mkia hii. Nasikia uchungu sana sana. Hata kutembea ni shida.
Hata ni wewe umefanya nifike huku.
Yes.
Lakini uko salama.
Umefanya mzuri. My son, umekuja kuniokoa.
Waje?
Juu
Ulitoka town. Ulisema hutaki kukaa kwa hiyo nyumba nili.
unajua kwa nini? Sababu nilikuja kwangu kumbe nikapata wenye waliuzaga, nikafikiria walirudisha ile shamba yangu. Sasa bado kufika hapa hivi wakanifukuza basi. Sasa mimi hapa nimelala hapa. Hapa nilikuwa siku tatu. Kwa kichaka mimi nakuja nalala hapa juu sina mahali pengine pa kulala. Sasa ningefanya namna gani? Juu nalala tu naomba tu.
Umebomolewa nyumba.
Nyumba ilibomolewa na wakajenga.
Sasa Davis amekombolea nyumba. Mbona usilale kwa hiyo nyumba?
Hiyo nyumba naye pia unajua, nikasema aje nifike pale nyumbani at least niangalie shamba. Kumbe shamba sababu hakuna. Sababu kuna mtu sijui nani alikuja kanunua shamba. Ama alikwambiaga aje my son? Mimi sijajua juu mimi nilikuwa nakuja najua nakuja kwangu. Kufika hapa hata nikufungulia umbwa. Wananifukuza na umbwa. Hata hiyo umbwa ikaniuma hapa hivi. Alafu nikapigiwa rungu ingine hapa hivi. Hata kidogo sasa inaniuma sana.
Hata hapa inaonekana.
Okay, for the meantime, Officer Charles,
Hata hapa.
Yes.
I would have urged you take Baba Dave kwanza out for the a little bit nini kwanza so that tukiendelea asikuwe ako katika nini juu unajua hali yenye yako sio hali mzuri according to venye namuona, hata health yake pia not good.
Yes.
But Dave, for sure, why can you leave your father to live in such kind of environment? Is this making sense?
I have tried my best. I have tried my best. Na I think hata Dono ni witness. My dad kuna kitu inamsumbua. Na mimi
See, you could no,
But
naona hii
Dave, this is the point that I want to take.
Devi, by the way,
I want to ask. This is a question I want to ask you because you have all chances that you can take this mzee somewhere, mahali anaweza kuwa anaangaliwa na watu, because kuna wale watu wenye wanaweza kaa karibu na huyu mzee wakimwangalia.
mahali unamuona, mahali uko karibu na yeye.
Now unachukua mzee aende akakae peke yake, and now you know huyu mzee ako na stress. Do you think huyu mzee anaweza survive na hiyo maisha?
Hii ni depression.
Ni sawa ana fight na maisha yake, kwa sababu hata saa hii he is fighting for you, kwa sababu anaangalia, anaona shamba amenyang'anywa, wewe ni mtoto wake, so kama hii shamba itapotea, wewe mtoto wake utabaki wapi?
Next thing ni depression. Utabaki na nini?
Sasa yeye anang'ang'ana ili wewe uweze kusaidika na wewe unafaa kumng'ang'ania ili huyu mzee asije akakaa hii maisha yenye anakaa. Can you imagine your father analala kwa kichaka?
Hii ni siku ya tatu kulala hapo kwa kichaka.
Mimi Kenya naweza
And it's not good. So
si umeacha vitu hapa Thika na nilikuangalilia hapa.
kuambia Devi. Sawa.
Si kwa mbaya.
Kila kitu hapo.
Kia.
Najua pale Thika.
Ah, mzee.
Mimi hata nilipigiwa simu leo na my grandfather akaniambia baba yako anakuja kushinda akililia kando ya gate.
Nyamaza.
Kuja na ukuje haraka kwa sababu ukienda hivyo kutakuwa kubaya. Mimi naona hii shamba pia
Afisa Charles, fanya
Kenya naweza kuomba,
inaweza kuwa pia kuna venye inaleta mashida.
kwanza chukua mzee upeleke kwanza kapate nini kwanza.
Kenya mimi naweza kuomba Devi ni kitu moja. Nakuomba tu hapa tu kitu moja Devi. Huyu mzee for now usitake kuona baba yako ameshikwa na depression. Depression ni mbaya sana. Na mahali anaelekea ni hapo. So the only thing mimi naweza kuomba kama rafiki yangu, tafadhali, huyu mzee amekulea, amekusomesha, na the
Weekend continues. Hope your weekend is going as planned. It's currently 14 degrees Celsius in London with a high of 15 and a low of
only thing saizi unaweza pea huyu mzee, mwangalie tu, kuwa tu karibu naye.
Okay.
Mzee, hebu nyamaza kidogo. Kuwa tu karibu na yeye, mweke tu karibu mahali unajua, hata kama ni nyumba utamtafutia mahali unajua utakuwa unamwangalia kila siku. Hiyo tu ndio naweza kuomba.
Okay, tafanya hivyo.
Juu hakuna haja tukuje baadaye kusema ungefanya hiyo kitu. Ifanye for now.
Well, I have tried my brother, but
Najua hivyo, lakini kenye mimi naweza kuuliza mweke, unajua vitu umejaribu mingi, lakini
na pia kuna vitu tunaitanga za ancestors.
Zile tunaitanga curse. So inaweza kuwa hii shamba maybe haikuwa inafaa kufanyiwa hivyo. Na ndio maana najaribu juhudi chini nione kama hii shamba inaweza rudi mikononi mwetu.
Hiyo hata hiyo nilikuwa nafurahia.
Okay, Dave. Dave.
My dad Kama inaweza fanya nini?
Dave.
Inaweza rudi mikononi mwetu.
Ile kitu mimi ningeomba, unaona
Hapo uligongwa na nani?
Si ni ama jamaa wanaishi hapa, hawa sijui wafanyakazi wa hapa. Kuna jamaa wengine hapa
Unawajua?
Umeripoti.
Pia utaacha pombe.
Unawajua?
Na hiyo umbo venye hiyo umbo imekuuma, umedungwa nini?
Pia pombe Pia pombe.
Umedungwa sindano.
Ile
Sikuwa na hiyo.
Ulipigia Dave ukamwambia umeumwa na umbwa. Umedungwa sindano. Unajua hiyo ni mbaya sana.
Ile venye nilimpigia simu.
Iko fully furnished pale siku.
Sikuwa na phone.
Aliuza kila kitu sasa.
I think ile kitu inaweza kuwa rahisi sana.
Kwanza kwa sababu mzee analiumwa na umbwa na pia health yake sio mzuri. Ofisa, kwanza mpeleke kwanza akapate nini kwanza. Aende akapate matibabu.
Uliripoti?
Mimi nilikuwa naona ofisa.
Uliripoti kwa OB.
Channel surfing through the noise and static. Lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place.